Bismillahi rahmani rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillahi Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi ajma'in wa ba'd. Yaliyozungumzwa hapa ambayo ni makubwa katika hadhara hii yana jambo kubwa yanatusomesha kuhusiana na Uislamu na haswa kuhusiana na Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaonyesha kila ilmu itakayojitokeza katika hii dunia, Uislamu una majibu ya elimu hiyo. Ndio mimi nilichokisoma hapa katika masala ya at-talqihu as-sinaiyu na at-talqihu at-tabi'iyu. At-talqihu as-sinaiyu ndio inaitwa artificial insemination. Asili yake hii taaluma hii ya upandikizaji asili yake ni mwaka 1779, na asili si upandikizaji kwa binadamu. Asili ilikuwa imeanza upandikizaji kwa chura, kisha ikaja kwa mbwa na wanyama wengine, na alianzisha hiyo ni mtu mmoja akiitwa Lazaro Spallanzani mwaka 1790. Hii kuizungumza hivi kama ilivyozungumzwa at-talqihu sinaiyu ilianza kuzungumzwa mwaka 1790, ndio hutuba iliyotolewa kuhusiana na upandikizaji. Wakati huo upandikizaji huo haumuhusu binadamu, ni wanyama. Mpaka ilipofika mwaka 1884 atalqihu sinaiyu ikahama sasa, ndio ikaja kwa binadamu. Na aliyeanzisha hii kwa binadamu ni bwana mmoja maarufu kwa jina la Pancoast, na sasa yazungumzwa katika al-ahkamu sharia, hukumu za kisheria zasemaje katika jambo hilo. Na kama tunavyofahamu al-ahkamu sharia ni af'alul mukallafin, ni yale matendo ambayo ni mukallafin. Zile ahkam ziwe ni taklifia au wadhiia, lakini kwa namna yote ni kwamba ni kuonyesha hakuna taaluma mpya itakayojitokeza katika dunia ila Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ila ilmu ya Kiislamu ishatolea maelezo yake yakoje. Mfano ni hilo. Lakini hawa ambao wanaofanyiwa mambo haya artificial insemination, ambao mwaka 1884 ndio ilifanikiwa rasmi na binadamu kweli akazaliwa kwa kutumia njia hiyo.
Pamoja na hayo ni kwamba hawi kama mwanadamu ambaye kazaliwa kwa njia ya kawaida, makutano ya kawaida, wana tofauti kubwa sana. Na hiyo tofauti hata hii at-taqlihu sinai, artificial insemination, pamoja na kwamba waliogundua taaluma hii ni hao tuliowataja, lakini bado hawatumii vitu walivyotengeneza wao, wanatumia vile vile alivyoviumba Mwenyezi Mungu. Na ni mbegu ya uzazi ya mwanamume na mbegu ya uzazi ya mwanamke. Ndio maana pale katika maelezo kukazungumzwa albaidhatul mukhsaba, kwamba ni lile yai ambalo limekutana na mbegu ya kiume kwa kitendo kinachoitwa al-ikhtisabu, fertilization. Na wasingeweza haya wataalamu hao ila ni baada ya wao kuwa na taaluma, hivi mbegu ya uzazi ni nini? Maana kuna seli za mwili na kuna seli za uzazi. Seli za mwili ndio inaitwa mbegu ya uzazi, ndio hiyo alhayawanatul manuwiya. Hii ni sperm. Kwa kawaida hii haionekaniki kwa jicho la kawaida, la yura bi'aini almu'tad illa biwasitati almijhar, haionekaniki kwa jicho la kawaida ila kwa msaada wa microscope. Na microscope imegunduliwa mwaka 1677. Ina maana elimu ya binadamu anatokeaje mpaka inakuwa ni ujauzito kabla ya mwaka 1677 haijajulikana. Yaani hii nachozungumzia ni muunganiko wa mbegu ya kike na ya kiume ili atokee na mtoto, kwa sababu ni jambo kubwa sana. Mwenyezi Mungu akaifanya ni hoja ndani ya Qur'ani kuhusiana na ufufuo. Ya ayuhan nas in kuntum fi raibin min al-ba'th fa inna khalaqnakum min turabi. Lakini hebu angalia kinachofuata baada ya turabi ni nini? Thumma min nutfatin. Lakini baada ya nutfa thumma min mudghatin mukhallaqatin wa ghairi mukhallaqa. Baada ya hapo ndo asema thumma nukhrijukum tifla. Hizo ni process kwamba tumekuumbeni kutokana na enyi watu, ya ayuhan nas, enyi watu, ikiwa nyinyi mna mashaka, in kuntum fi raibi min alba'th, mmo kwenye mashaka kuhusiana na mwanadamu atafufuliwa vipi. Kama una mashaka hayo mwanadamu wa namna yoyote, rudi kwenye hili somo hili, fa inna khalaqnakum min turabin. Mwenyezi Mungu anaonyesha utukufu wake na ujuu wake, akasema nimekuumbeni kutokana na nini? Udongo. Na ni kweli wote hapa tunaumbwa kutokana na udongo, alafu ni kila siku sasa kuna kuumbwa kutokana na udongo huko kwa asili, lakini tuendelea kila siku tunakula vinavyotokana na udongo, ni kuendelea kuumbwa kutokana na udongo, lakini kwa njia ambayo si ya moja kwa moja.
Huu udongo huu, vyakula tunavyokula, mwisho katika hivyo vyakula tunavyokula, miongoni mwavyo kuna ambavyo kazi yake ni kuleta nguvu katika mwili. Vyakula jamii ya wanga, jamii ya sukari, vinaleta nguvu katika mwili. Miongoni mwavyo kuna ambavyo vinaleta kinga katika mwili kama matunda, mboga mboga. Miongoni mwa hivyo vinaukuza mwili, lakini na kutengeneza mbegu ya uzazi ni udongo. Mbegu ya uzazi inatokana na udongo. Ajabu tu Mwenyezi Mungu alichelewesha taaluma hiyo katika ulimwengu wa kisekula mpaka baada ya mwaka 1677 ndio akatambua vizuri kwamba kumbe mbegu ya kike na ya kiume zikikutana anapatikana mtoto. Ndiyo hii jeuri iliyowapa mpaka wakawa na ataklihu sinaiyu, wakaigundua. Lakini bila hivyo isingewezekana. Ama kuhusiana na Uislamu, maunganiko ya mbegu ya kike na ya kiume ni jambo lilijulikana zamani zamani mno, wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii fertilization ambayo hasa ukiifuatilia vizuri wamekuja kuigundua si miaka mingi sana, yaani kwamba kuna kuunganika mbegu ya kike na ya kiume alafu apatikane mtoto. Yaani huu utaalamu sio wa siku nyingi, ni karne ya 20 20 hivi, juzi juzi tu hapo. Lakini angalia, inna khalaqna al-insana min nutfatin amshaji. Umeona Qur'an, tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa. Nutfa yenyewe haionekaniki kwa jicho la kawaida kabisa bwana, mpaka upate nini? Darubini. Achilia haya, ile bahari inaonekana, ile ni bahari tu, kuna viumbe wanaoishi pale wanaitwa nini? Nutfa. Ndio maana bahari hii imetofautishwa kwamba kuna nutfa na kuna bahari ambao wanaishi hao nutfa. Natumia neno bahari nieleweke tu eh? Alam yaku nutfatan min maniyin yumna. Umeona kumetajwa hiyo nutfa na bahari yake, vitu viwili tofauti. Sasa 1677 jamaa wamegundua, ndio wakaja kugundua hayo, lakini Qur'an ishasema kwamba tumemuumba mwanadamu kutokana na nutfa, mbegu ya uzazi, mchanganyiko wa mbegu ya kike na ya kiume. Nimeisoma, niliwahi kusoma tafsiri ya Tafsirul Adhim ya Ibn Kathir, na ndio tafsiri nyingi ukienda wanapita hivyo hivyo neno amshaji. Wakamnukuu Ibn Abbas ambaye amewahi kutafsiri neno amshaji ambao ni jamu ya neno mushjun, akasema ma ai ma arrajuli wa ma almar'ati idha jtamaa wakhtalata, ni kwamba ni maji ya uzazi yale ya mwanamume na mwanamke, akikusudia imetajwa ile bahar ndio ma, lakini ni ile itlaqul mahali biiradati lhal. Wama huwa alhal hapo ni nutfa, nutafi. Kwao ni zile mbegu za uzazi za mwanamume na mwanamke zikikutana, ndio neno nini? Amshaji. Lakini akasema si kukutana tu na kuchanganyika. Ndio hapo akasema pia wataalamu wa elimu ya sasa kwamba za kutana alafu za changanyika ndio anapatikana mtoto, kunapatikana alaka, pande la damu. Tukisema tuizungumze hii mada yote tutazungumza muda mrefu sana, Lakini kikubwa tu ni kama darsa hii iliyokuwa imetuzungumzwa na watoto na vijana hapa, ilikuwa elezea thamani ya elimu ya Kiislamu, thamani ya elimu ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini pia na thamani ya yeye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kuna jambo katika kufuatilia hawa wataalamu wa ulimwengu namna wanavyomzungumza Mtume, nashangaa sana, lakini kuna kitu kilinishangaza zaidi. Niliona mtaalamu mmoja anaitwa Johann Goethe, Kijerumani anasomwa Johann, lakini wa Kiingereza utamwona ni Johann Goethe. Huyu jamaa kamsoma Mtume salawatu rabbi wasalamu alayhi mpaka akasema huyu hakuwa mtu wa kawaida. Akachukua tabu ya kutunga shairi za Kiingereza. Sijui, mimi sina hakika, lakini sijui kwamba shairi za Kiingereza zina bahari ngapi. Huku tunajua kwenye elimu la arudhi ni bahari 16, lakini sijui ni bahari zipi, lakini ninachojua ni kwamba zipo pia tafiilati nini, zipo zile nyizani zipo, ardhu na dharbu wanazingatia, na ni kwamba zikifika beti ngapi ndio zinaitwa kasida, ndio inaitwa hiyo kwenye sijafuatilia. Kama huku tunajua zikifika beti 7 kwenye arudhi, si ndio inaitwa kasida? Sasa huku kwenye kwa wazungu. Lakini kilichoshangaza ni yule Mjerumani kuchukua tabu, kama unavyopata tabu kuandika hizi shairi. Najua walioandika hizi shairi wanatakiwa kupongezwa sana, kwa sababu nafahamu kuna wakati hulali kabisa, na ukiwa mtu wa mambo hayo ni kwamba vile unalala tu waona kuna mistari inapita pita, waamka, mfano tena unawahi na hutaki mtu akusemeshe, Hutaki mtu yoyote afanyeje akusema, wala hutaki kelele, kwa sababu pale tu mke akikwambia unaenda wapi tayari zishapotea. Sasa wamefanya kazi kubwa, Mungu awabarikie sana. Sasa kuna huyo Mjerumani katunga kasida yake akaita Muhammad Gesa. Muhammad Gesa. Ukisoma Kiingereza ni Muhammad Gesa, lakini Kijerumani ni Muhammad Gusan au Kusan. Mzantaiya. Mmenielewa vizuri au mmekosea pia maneno sikavuruga? Katunga maneno kuhusiana na utukufu wa Mtume Muhammad, nafasi ya Mtume Muhammad. Sasa tunapoona hii at-taqlihu sinaiyu, namna ilivyoelezwa hapa, ahkamu sharia zinasemaje mtu akiwa katika eda ya kufiwa, na hayo mengi ambayo yamezungumziwa hapo, ni kuonyesha Mtume Muhammad ana haki ya kustaajabiwa na wasiokuwa Waislamu. Sa elimu yake haipitwi na wakati. Kila utakaloliona lina hukumu yake kisheria, hakuna geni, hakuna litakalokosa jawabu katika mambo yanayoendelea kutokea katika hii dunia. Muda wa kuwa elimu hiyo asili yake ni Mtume Muhammad. Ngoja nukuu maneno yale yaliyokuwepo katika hiyo, kwa sababu kile kitabu kimepata bahati kubwa, ndio kitabu kilichotafsiriwa kwa lugha zote kubwa duniani. Nakumbuka nilipokuwa ni Madina, kuna duka moja Nilikwenda na bahati nzuri nikapata bahati ya kwenda na Al-Allama Sheikh Samir. Mimi nilienda jana yake nikakiona kile kitabu kwa lugha ya Kiarabu. Nikasema kija na Sheikh Samir hiki nitakichukua. Kumbe vitabu bwana havitaki namna hiyo. Pale pale unapokipata ukichukue pale pale. Sikukipata, lakini ngoja ninukuu maneno ambayo nimeyasoma kwenye kitabu cha Kiingereza tumalize darasa. Anasema his teaching is like almost streams that is flowing continuously, bestowing peace and love to all mankind. Asa mafundisho ya Mtume Muhammad ni kama mkondo wa maji, lakini ule mkondo ni mkondo ambao wenye utukufu, sio mkondo tu, wenye utukufu, ambao mkondo huo unatiriza maji siku zote na kila wakati, continuously. Na ukitiriza maji unatoa kwa wanadamu vitu viwili, bestowing peace and love to all mankind. Unatoa amani na upendo kwa watu wote. Mwisho wa kunukuu. Sasa huyu Mjerumani atusaidia jambo. Kumbe ili watu wote duniani wapate amani, kwa mujibu wa Mjerumani sasa Muhammad Gasa Agusa, rejea hiyo. Kumbe ili ulimwengu upate amani ushikamane na mafundisho ya Mtume Muhammad. Tena asema watu wote, afadhali angesema Waislamu. Sasa watu wote wananufaika na mafundisho ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mwisho ni kuambieni jambo kwamba ndugu zangu, ukishikamana na tabia za Mtume Muhammad, mwenendo wa Mtume Muhammad, jua umepata kitu kinachoitwa Anwarul Muwajaha. Ibn Ajib katika Iqadhul Himam kazifasiri hizi nuru. Sasa kuna anwaru kuna anwarul muwajaha, anwaru tawjihi na anwarul muwajaha. Anwarul muwajaha, nuru hizo ndio zile nuru za mwangaza mkali, popote utakuwa unang'aa na unaonekana kama jua ukiwa na anwarul muwajaha. Kwa ufupi, hizi anwaru tawjihi unaweza ukawa na mwangaza kama wa karabai, mwingine mwangaza wa mshumaa, mwingine mwangaza wa kibatari, mwingine mwangaza wa simu ya tochi Lakini anwarul muwajaha upatikanaji wake kiurahisi, shikamana vizuri na Mtume Muhammad katika kila nukta ya maisha yako, utang'aa mahala popote na lako lolote litang'aa popote utakapokuwa, lako na chako, manake kubwa na dogo, lako na chako, vyote vitang'azwa na wewe na mimi tukishikamana na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo wito wangu ndugu zangu, tushikamane sana na maelezo tunayoyapata na masomo tunayoyapata ili tupate hizo anwarul muwajaha. Tukishapata hizo, sisi tunakuwa ni manufaa katika dunia, na Muislamu haswa anatakiwa awe ni manufaa katika dunia, kwa sababu ukiwa ni manufaa katika dunia unakuwa ndio unapendwa zaidi na Allah subhana, kwa mujibu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Sasa la mwisho kabisa, Kwa nini tunaambiwa sana lakini hatubadiliki? Hilo la kwanza, eh? Lakini kwa nini na sisi tunasema sana lakini baadhi yetu hatubadiliki? Haya mawili, kila moja na majawabu, ina sababu nyingi, lakini mimi ngoja niweke sababu moja kwamba mojawapo ni kukata tamaa, na ya pili ni kujiondoa kwenye uhusika. Wakati mwingine mtu yakisemwa mambo anakata tamaa kwa madhambi aliyoyafanya. Yaani yakitolewa wadhi, ukitolewa mathalan, yeye anajiona kama ule wadhi umembebesha upya. Yaani kama yule mtu anaitoa wadhi anamuona, alafu kambebesha kontena la madhambi yake mgongoni na limenata. Sasa pale anatafakari, muungwana utamuona na machozi analengalenga. Sina maana kila ambaye maidha akitolewa analia basi ana kontena la madhambi nyuma. Nielewe vizuri, sio kawa tena watu wanyoshana vidole sio umemuona yule. Mwingine tu ni takwa yake imekuwa kubwa. Lakini moja ya sababu ni kukata tamaa. Lakini tusikate tamaa na rehma ya Allah. Wadhi ukitolewa pale pale chukua hatua kwamba hili katika haya matano, ngoja nianze na haya matatu. Ukipata lingine inakwenda mpaka yanaisha yote. Tufanyeni mbinu hiyo. Unaweza ukajikuta, kwa sababu tunahudhuria sana hadhara hizi na tunasikia sana maneno, unaweza ukajikuta ndani ya muda mfupi umeacha mengi kwa ufupi. Wewe chukua tu hatua kwamba hili leo nilosikia hapa, mimi hili na mimi mbali, au nitashikamana na hili. Lakini sababu nyingine ni hii kujitoa. Sisi wasemaji mara nyingi huwa kwenye madhambi tunajitoa, hata kwenye twaa, kwamba kazi yetu ni kuambia watu, lakini sisi hatuhusiki. Tukishakuwa hivyo, haathiriki chochote ule unayemwambia kitu. Ni moja ya sababu kutopatikana mabadiliko pia. Kwa hiyo tusijitoe. Hata mtu anayeambiwa pia saha, si leo wadhi ukiwa mkali sasa, si leo bwana watu wameambiwa, wewe unajikuta huhusiki. Lakini kila mmoja ana nafsi, kila mmoja ana nafsi ajihusishe. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Na la mwisho, tukithirisheni dua kumwomba Mungu msamaha. Nyiradi hizi tuendelee nazo sana, kumtaja Mungu kila wakati, kumswalia Mtume kila wakati. Pia inachoma madhambi mpaka utajikuta unakuwa tohara. Kusoma sana Qur'ani mara kwa mara, kusuhubiana na watu wa kheri, kuwatazama watu wa kheri mara kwa mara. Mimi naona narefusha maneno tu, lakini nilikuwa ninachokusudia ni at-talqihu as-sinaiyu. Nizungumze kidogo historia yake, alafu nipongeze kazi iliyofanyika ya namna Uislamu unavyopambana na taaluma. Na haya lazima yazungumzwe kwa sababu ya zama zetu, kwa sababu ya zama zetu. Zama hizi zimegeuka mno, zimegeuka mno. Kwa hiyo lazima watu waambiwe, ajue hili ni baya, hili ni zuri. Mwenyezi Mungu atulipe kila la kheri. Tunamwomba sana azidi kumpa afya njema shekhe wetu Shekhe Abdallah, atawalishe umri wake, aupe kheri, ampe afya njema sana mudiri wetu, utawalishe umri wake, tuzidi kunufaika naye sana. Asanteni kwa kunikirimu karimu ule tulizungumza jana, kwa kunisikiliza. Sasa ukiwa juu hapa unajua yule ananisikiliza, yule anisikiliza, lakini wengi mlikuwa mwasikiliza.
Nilivyokuwa ninaona wasemaji, Mungu amewapa saikolojia ya hapa niko mwenyewe hapa na wewe. Unajua hapa sijakubalika hapa, lakini mmenisikiliza sana. Mungu alipe kheri. Wabillahi tawfiq. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.